Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English.
Bwana vipi, karibu katika Vumbua TV. Kama ilivyo kawaida, tunazidi kuzisogeza taarifa mbalimbali katika sikio lako za kimichezo, burudani na taarifa zingine kede kede. Bila kusahau, fanya kama una subscribe hapo chini, itakuja alama ya kengele, bonyeza tena. Kwa kufanya hivyo, utakuwa moja kwa moja umekuwa memba wa Vumbua TV na utakipata kwa wakati kile kinachotufikia. Bila kusahau, share na Equity Schools wakipatikana Buguruni sokoni pale, wakitoa elimu hulia kwa masomo ya kidato cha 4, cha 6 na QT kwa wale wanaorudia mtihani, computer course pamoja na English course. Onana nao, wasiliana nao kwa namba zinazopita katika video yako hapo. Bana, mchango gani umekuja leo? Leo nakuja na taarifa pale Jangwani, nini kinajiri? Bana, Deus Kaseke baada ya kuwa mwamba na kutupia goli mbili katika mchezo dhidi ya naongelea mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Mwadui pale Shinyanga. Deus Kaseke aliwainua wananchi kwa kutupia goli mbili yeye na kuweza kuipeleka Yanga katika hatua ya nusu finali ambayo itakipiga na Biashara United wa wanajeshi wa mpakani hawa. Mechi hii itapigwa katika mkoa wa Tabora ambako ndipo nusu fainali hiyo ya Yanga dhidi ya Biashara itachezewa hapo. Lakini nini kinajiri? Inasemekana Deus Kaseke akavimba baada ya kufunga zile goli mbili. Anasema yeye ni mfungaji, asili yake ni kufunga tu na ndiyo kazi yake. Kwa hiyo haoni sababu ya kuwekwa nje na kunyimwa namba kuwa anatokea sub. Amesema hivi Deus Kaseke, na nukuu, mimi ni mchezaji mwenye professional, ninajijua, kazi yangu ni kufunga nikiwa kama kiungo mshambuliaji. Aidha naweza kumsaidia mfungaji kufunga au mimi mwenyewe kuweza kuingia nyavuni, kwa sababu kufunga ni asili yangu. Naomba wanayanga mfahamu, sijabahatisha, asili yangu ni kufunga. Nilichokifanya ni professional yangu, na ninashukuru kwa kupewa nafasi katika kikosi cha kwanza kuanza na kuweza kuonyesha thamani yangu. Na waahidi wanayanga, nitaendelea kuifanyia Yanga makubwa ndani ya ligi kuu msimu huu na hata msimu ujao pamoja na ligi ya mabingwa. Huyo bana ni Deus Kaseke, amevimba. Hata ukiangalia katika kushangilia kwake siku ile, Deus Kaseke alikuwa amevimba na kujiona sasa yeye ni mwamba, na ni kweli ni swala jema sana kuibeba timu. Na Deus Kaseke amekuwa na mwenendo mzuri katika ufungaji akiwa anashikilia nafasi ya pili ligi kuu akiwa ametupia goli 6 chini ya Yacouba Songne akiwa na goli 7. Kwa unajaribu kuangalia combination iliyopo nzuri kati ya Kaseke na Yacouba Songne, licha ya kuwa na ujio wa makocha wengi wengi ambao wamekuwa wakiwabadilisha badilisha, lakini bado akiweka pamoja. Impact kubwa ya Deus Kaseke na Yacouba Songne inakuja ile kampa kampa tena bana, imekuja hivyo. Na wanayanga nini wanakisema? Wanayanga wengi mashabiki wanasema kwamba Deus Kaseke ni mchezaji bora, lakini hatakiwi kujigamba na kujiona kwamba yeye ni mfalme. Tunafanya usajili mkubwa, anachotakiwa ni kupambania namba yake, hakikishe haiendi na mwingine. Hawa ni mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Katavi ambao tuliwanasa na kuwanyampia nyampia katika studio za Vumbua TV. Bana, sina kingine cha kufanya, fanya kama una subscribe ili endelee kuwa memba na kusipata taarifa zetu kede kede, bila kusahau share na Equity Schools wanaotoa elimu hulia kwa wanaorudia mtihani kidato cha 6, kidato cha 4, QT form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja, pamoja na English course na baba lao Computer course kwa ubora wa hali ya juu. Bana, sina kingine, karibu sana Vumbua TV na ni kuhase uendelee kuwa nasi.
Karibuni sana. Kabla ya kusikiliza habari inayokuja mbele yako, usisahau kusubscribe Vumbua TV, pia na kusikiliza tangazo hili ambalo linapita. Ni kwamba Equity School tupo Dar es Salaam Buguruni, tunatangaza nafasi ya kusoma kozi za kompyuta na pamoja na QT, yani wanaorudia mtihani wa form 4 na wanaofanya mtihani wa form 6, yani kwamba na wale watu wazima wanaojifunza kusoma na English.